Lazima ujue kwamba kwenye dunia hii ambayo haieleweki, haifai, na kila mtu ana maneno yake, mengi yanakatisha tamaa, mengi yanaumiza, mengi yanatesa, mengi yanafunga njia, unahitaji neno litakaloweza kukusaidia. Kwenye maandiko matakatifu kuna maneno mengi. Efata, funguka. Alipewa kijana akafufuka. Talitha kun, neno lilipewa. Joshua akapewa neno haleluya. Lakini pia kwenye geti la uzuri, Petro anamwambia yule aliyekuwa kiwete, anamwambia gold na silver sina, ila mimi nakupa hichi nilicho nacho, amka uondoke kwa jina la Yesu. Kwa na wewe kwenye maisha unahitaji neno litakaloweza kukusaidia. Unahitaji neno litakaloweza kutengeneza mwanga kwenye maisha. Unahitaji neno litakaloweza kubadili historia ya maisha yako. Unahitaji neno la kukutia moyo na kuzidi kusonga mbele. Unahitaji neno litakalokuwa ni taa na mwanga wa maisha yako. Unahitaji neno. Hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu. Ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hapa duniani, ili giza lisituweze, tunahitaji neno. Na neno la leo nakwambia, be a shining star in Jesus mighty name. Leo nataka nikwambie kwamba uwe ni nyota inayong'ara katika Yesu Kristo. Maisha ya duniani huwezi ukang'ara nje ya Yesu ukawa salama. Maisha ya Yesu, maisha hapa duniani, Yesu akiwa ndo chanzo cha kung'ara kwako, uko salama. Lakini akiwa nje ya kung'ara kwako, shetani hatakuacha ufike popote. Shetani atakutumia kwa utukufu wake, na mwisho wa mwisho uangamie. Utafanya vitu vya ovyo, utaishi maisha ya ovyo, utadhalilika duniani, na mwisho wa mwisho historia ya maisha yako itakuwa ya kudharaulika. Leo nakupa neno, inuka. Leo nakupa neno kuwa ni nyota inayong'ara duniani katika jina la Yesu. Amen. Shalom.